Asante sana Runama Bai kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, tutazame taarifa nyingine sasa, ambako tunaelezwa kwamba mtoto wa miezi 4 Antidius Avitus, mkazi wa kitongoji cha Nkindo, kijiji cha Hitawa, kata ya Karagaine, wilaya ya Bukoba, mkoani Kagera, amekutwa amefariki dunia huku ikisadikika kuwa na tukio hilo likihusishwa na imani za kishirikina. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Faisal Hamedi kutoka Kagera.
Akielezea tukio hilo, mama mzazi wa mtoto huyo amesema kuwa tukio hilo limetokea wakati alipokuwa akiandaa chakula siku ya Jumamosi ya tarehe 9 mwaka huu, ambapo kwa maelezo yake ameeleza kuwa alimkuta mtoto wake amefariki huku sehemu ya mkono wake ukiwa na majeraha.
Nilipomaliza kula nikafanya kazi nyingine, nikapumzika hapo jikoni, nikamwacha peke yake, nikapumzika jikoni, nikamwacha, ngoja nisubiri amke aje aoge mwenyewe kwa sababu si baridi imeshakatika. Haya, nikamsubiri aje, hivi mbona amelala muda mrefu ajitingishi? Nikaenda mara ya mwisho ya tatu, nikaenda kumgeuza. Nimemkuta hapo mkono wa kushoto kwenye viganja juu juu kidogo kwenye vidole. Nikakuta amenyofolewa nyama. Nyama nimetafuta haijaonekana. Sijui imeenda wapi. Mashuka aliyolalia yamejaa damu.
Na huyu amenipigia simu analia, akasema mama, njoo haraka, mtoto wangu aongei, ameshakufa na amenyofolewa mkono minofu na vidole vimekatwa katwa. Nikamwambia nini? Nikamwambia wewe unaumwa? Akaniambia mama njoo. Nikakimbia, bahati nzuri nyumbani kwetu sio mbali, ni pale juu, ni karibu. Nafika hapa nikakuta huyu anajikarakaza, nikamwambia wewe umekuwaje? Akasema mama, muangalie mtoto. Nakuja kumwangalia mtoto nakuta ni kweli.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera, Blasius Chatanda, amesema kuwa mpaka sasa watu wawili ambao ni Selina Prosper mwenye umri wa miaka 45, bibi wa kambo wa marehemu, pamoja na Maria Christina, jirani aliyebomolewa nyumba yake na wananchi wenye hasira kali kwa madai kuwa ndiye aliyebainika kuandaa dawa waliokuta amepakwa marehemu.
Tuna watu wawili wanashikiliwa, mama wa kambo pamoja na jirani ambaye kabla ya tukio alionekana akitwanga ile dawa ambayo huyu mtoto amekutwa amepakwa usoni, hali inayotupa picha kwamba kuna uwezekano mkubwa swala hili lina uhusiano na imani za kishirikina.
Aidha, jeshi la polisi mkoa wa Kagera linamshikilia Lameck Jonas, mwalimu wa taaluma shule ya msingi Rulanda iliyoko wilaya ya Muleba, kwa tuhuma za kujaribu kubaka binti mwenye umri wa miaka 13, mhitimu wa darasa la 7 mwaka huu.
Jeshi la polisi pia mkoa wa Kagera linamshikilia Lameki Jonas Bahikweki, huyu ni mwalimu wa shule ya msingi Rulanda katika kijiji cha Rulanda, kata Rulanda, tarafa ya Kimwani iliyoko wilaya ya Muleba kwa tuhuma za kutaka kujaribu kumwingilia kimapenzi binti ambaye alifika shuleni hapo kwa lengo la kupata matokeo ya darasa la 7.
Faisal Ahmedi, EATV, Kagera.
Naam, asante sana Faisal Hamedi kwa taarifa hiyo.